Leo nimewaza hapa kwa sababu niko ofu jioni, kwa nini nisitoke kwenda kula? Lakini nataka nikale sehemu tatu tofauti mlo mmoja. Yaani mlo mmoja manake itakuwa ni starter, kile kianzio, main course, kile chakula chenyewe na dessert ambayo inakuwa kama vitu vya sukari sukari au sijui matunda, kitu kama hivyo. Lakini kwenda kula peke yangu pia uongo. Kwa hiyo hapa nataka nimpigie Yes Jamal, mshikaji wangu ambaye tukitumia pesa inakuwa yani hazina manunguniko, hazina malalamiko. So mshikaji unatoka ukishatumia na 30,000, 50,000, laki, anaanza kupiga kelele hapo. Ngoja ni woza fresh kama kawa. Nakwambia cheki wapi hiyo? Sikiliza kwanza, mimi nimewaza hapa nije nikupitie twenzetu tukale masosi, lakini tunaenda kula sehemu tatu tofauti mlo mmoja, manake starter resta nyingine, main course resta nyingine na dessert resta nyingine. Tulia, achana na bazari, achana na bazari. Lakini nakuja kama fresh, nakuja na kupitia, tukifika huko tutadiscuss tunaenda kula wapi na wapi na wapi, tutaona kwa sababu ndo jioni. Basi poa, mie kama dakika 10 nafika kwako hapo. Subiri tukawashe Honda ili tupate kumfata Kisauni. Lakini kupita main road ni uongo, so nataka nipite njia za ndani mji mkongwe. So nimeshafika hapa, ila ndo namsubiria aje kunifungulia, nishamtumia message, itabidi nimsikilize hizo resta anazo labda anazozifikiria yeye, lakini leo nataka kidogo nikamchomoe pesa japo kidogo. Huyo hajapata bazari almost wiki ya tatu, sijui sasa hivi inaelekea ya 4, anakuja. Yo!
Au sio? Wasawa, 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 wasawa.
Jamani, huyu jamaa anakaa kwenye jango. Yaani da, niliwaambia mimi ningegonga geti asingesikia, lazima nimtumie message.
Unajua protocol, protocol.
Protocol.
Protocol zifuate.
Sikiliza, tunaenda kula wapi kwanza? Starter sehemu nyingine, main course sehemu nyingine na dessert sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kula sehemu gani?
Sasa wewe ndo master.
Subiri, subiri. Mie dessert nafikiria labda tuende Larai kwa sababu niliposti video Insta na TikTok. Insta watu wakaisifia kichizi, TikTok kuna watu wakalalamika.
TikTok.
Msosi tunakula msosi gani? Wapi?
Na mimi niko ready ready hapa. Msosi. Msosi sijui wewe ndo plan. Popote. Sehemu gani?
Chakula gani?
Tuweze tukale, unajua nifanye kitu special. Tukajaribu kula vyakula vya Kichina.
Jamaa yupo serious hata kidogo. Kuna resta ipo wapi pale? Mitaa ya hii kama Migombani. Alafu kuna anyway, mie tu guide. Kuna ile Hanoi House ipo pale Jos Corner ukipinda, mpya ile. Sidhani hata kama inafika miezi 6. Ndani kupo kijani kijani kama Secret Garden.
Ah, okay.
Twenzetu mule. Lakini vile sio vya China, vimeandikwa Vietnamese food vitu kama ndo sawa sawa sawa.
Imeandikwaje? Ndo hao babu Asia huko.
Okay, kwa hiyo tunapiga main course pale.
Ndo hao hao. Ndio.
Starter sasa.
Sasa ndo hapo Lorai, sijui Larai.
Dessert ndo tutaenda Larai. Kuna ile video mmeona TikTok ya nani ya kuna demo anaitwa Sharifa kitu kama hivyo, niliona wameenda kunaitwa Swahili Cafe kitu kama hivyo, nyuma ya Ngome Kongwe pale.
Jamani. Iko wapi?
Kwa hiyo starter tunaenda zetu kwenye Swahili Cafe, alafu main course tunaenda pale Hanoi tukajaribu hivyo vyakula vya Kichina.
Vyakula vya Kichina.
Vikinishinda unalipa. Alafu nini sasa?
We are in this together, my brother.
Alafu dessert twende Larai, tukimkuta mwenyewe tupate kumuuliza maswali kidogo mawili matatu, kama tutamkuta. Kama hatujamkuta tena sio bahati, lakini still mtaona experience ambayo tutaipata within. Na Yes Jamali ana stream live, so mie na record this video mtaiona, lakini Jamali yeye ana stream live.
Hiyo mtaiona kwa wale wanaopenda street life na nini, mambo mtaani mtaani, mimi narekodi kila kitu.
Nyumba yako kiasi gani kwani ile milioni 300 mia ngapi?
Pesa ndogo tu, 300.
Oya, ana net worth kali kweli mwanangu, imita anayokaa. Kitu kimoja mimi ninachotaka kuwakumbusha watu ni kwamba wauone umuhimu wa Honda. Yaani wakati magari yakiwa yanasubiriana, wajue kuwa kwenye mwaka muda mrefu zaidi unakuwa unajua kuliko kipindi kinachokuwa na mvua.
Anasema hivi, hapa nafanya streaming, naangaliwa na watu 0 like 0.
Sema ehe. Ehe. Ehe.
It's mean hamna mtu.
Ehe.
Ehe.
Sasa tukishaanza kuwa maarufu kama kina IShowSpeed, msije mkaona bure yani mkachukulia poa.
Ehe. Utakuwa na stream mida ya jioni watu wakishatoka kazini. Kwani watu wanatoka kazini saa ngapi?
Ah, wafanya kazi tabii tuwaulize.
Ah, mimi sijasoma sijui.
Washaungua, washaungua.
Tayari, tayari.
Kwa moto.
Muache kuwalaumu bwana. Jamaa wale pale wanakimbilia eneo la tukio. Oya. Ana
Barabara hii hapa ikiwa na nakubali, nakubali, nakubali.
bwana
Oya, oya, wapate, wapate.
Oya. Oya we.
Wapate mwanangu, wapate.
Acha uoga we.
Ah, we pita we.
Ah, acha uoga.
Oye mwanangu.
Ah, kakupita kama vile.
Unaogopa, unaogopa.
Kwani kapita wapi yule mwenzenu?
Ah, ndo
Ah! Ah, geti linafunguka lenyewe.
hadi raha.
Moja kati ya sehemu salama sana kupaki vyombo hii ambayo mie naipenda sana kiukweli.
Hapa tukaniua bure.
Ah, nikuue vipi hadi tushafika hapa ndo unaogopa kifo?
Ah.
Anaogopa kifo hapandi kabisa, usiruke.
Vipi babu, mko popote?
Ah, jamaa hapendi helmet yule, lakini mimi namwambia helmet sio kwa ajili ya askari, helmet ni la usalama. Ah, we umo na mimi sikikati. Hempanda kwanza zinaitwa nini hizi?
Hii zinaitwa Escalade.
Ah, kudadadeki niliziita stairs babu, walinchana kichizi huko na Kiingereza changu chote.
Escalade. Kuisha habari yako.
Ah, hizi handles sijui mic nini, hapa ndo solution. Yaani humu sidhani kama unaingia unakosa unachokitaka. Ukisikia kwa Big Electronics. Unaona hapo?
Sasa hapo unaona mambo hapo.
Unaona changu hicho? Sasa hapo nikienda kula uhakika. Mwanzo nilikuwa nateseka kila muda kukamata simu. Sasa nimekuja kutafuta solution kaimind, lakini hamna kama hicho tena. Tulia babu, acha kutisha watu na milioni 5 babu.
Unanipa simu yako na change. Ah, wewe tikishe tikishe.
Simu nakupa ADV ile mpaka kesho kutwa pesa zako nakupa.
Au sio?
Milioni 5 tu. Ah, hem twenzetu. Pesa lazima ikuzoee. Mungu hawezi kukupa milioni 10 ukiwa na matumizi ya 50,000. Lazima una matumizi ya milioni 5 6 ili akupe milioni 10 upate balance.
Pesa izoeleki babu.
Pesa izoeleki? Unataka mazoea gani? Duka linanukia udi bwana.
Utafuta simu mimi ndo muhusika.
Ah. Hey. Hey. 45,000 tu unasema hasara. Tunaenda Swahili Cafe kwa ajili ya starter. Nakumbuka ipo nyuma ya Ngome Kongwe pale.
Kilo ngapi na?
Yaani njia nzuri ya kujua kuwa Zanzibar ni sehemu salama. Yaani tizama hawa watoto wanatoka skuli hivi wanavoranda wenyewe humu mitaani kuenda nyumbani. Subiri tuiweke Honda hapa somewhere. Ngoja tuiweke hapa. Okay, resta kwanza. Oya hapa starter tu. Inaitwa Swahili Cafe. Tayari tupo katika cafe. Tumeoda saa ngapi sasa hivi hapo? Time ni ya kuona muda gani itachukua sisi kupewa menu kwanza, alafu na tukioda tunaona time itakayotuchukua kupata hicho chakula. Okay. Starter ndo ziko wapi? Tunatafuta Swahili. Starter ndo hizi hapa, au sio?
Sambusa na pilipili.
Tunakula starter. Kuna beef samosa, kuna chicken samosa, fish, vegetable na hizi chicken spring roll. Samosa za kuku?
Yeah,
Sawa, samosa za kuku. Anyway, this guy wana menu ya kidigitali. Unaweza kuichukua, haina tatizo. Nimeshtuka anazileta hataki kuwa kwenye kamera, kwa hiyo mimi kamera yangu nailaza, lakini kamera zetu zimefika. Eti kamera sambusa. Karibu tena. Next time usitoke record usijali. Wewe niambie tu sitaki kuwemo. Si mnaona mi mtu ukiona na rekodi niambie tu bwana mimi sitaki kuwemo, mimi sina tatizo. Bismillah, vipi mbona unaanza chap chapu?
Sasa mimi mwanamke.
Ah.
Kimeumana.
Za moto. Ah, unakula tu pole pole babu. 14,000. Kwa hiyo 7,000 7,000.
Mbili mbili kwa shilingi ngapi hizo tuge?
So expensive.
Unahisi tutatumia shilingi ngapi mpaka video inaisha?
Mpaka video inamaliza tunaweza tukawa tumetumia pengine kwenye laki. Sidhani kama kuna chakula cha 5,000 pale. Pengine kuanzia 20,000 30. Ujue tu kwa tunaweza kula kwa pamoja hii.
Ni ndogo, umeona? Hii itakuwa shida shida.
It's not about udogo bro, it's about the quality.
Ah.
Mtu unatakiwa kila siku ya pili urudi.
Hamna quality ipo. Kuna wakubwa uone.
Ukitaka kula vikubwa daraja bovu huko utakutana na sambusa kama kichwa chako inauzwa jero.
Da. Sasa
Ulipe hapo, unataka uende zako wapi? Ushalipa pesa za watu.
ni ruhusa kutukana.
No, it's not ruhusa.
Kwa kama unataka kuhalalisha asalale.
Tena kwenye community yangu kuna watu wastaarabu. Watu wananitazama kwenye TV na wazee wao, kwa hiyo mind your language. Yaani haijali kauli yake. Ah, basi tufanye hivi, nakupa $1 na 2,000.
Alafu yeye mpe 10,000 yake.
Hapa kashaibiwa mtu hapa.
Siku njema.
Nisalimiwa
Hatujasahau kitu eh?
Sawa.
Okay.
Asante.
So anyway, wanauza na kahawa, sehemu inaitwa Swahili Cafe. Sambusa zilikuwa tamu. Inside sehemu ni ndogo lakini it's so perfect, yani kimya kumetulia hadi raha. Alichagua chakula cha Kichina huyo, nikamwambia Hanoi House. Hanoi House ipo Jos Corner. Kwa hiyo tuna
Kama kawaida jamaa, tuko na milioni 9 hapa. Milioni 9 japo kwa ilipigwa
yani umeona hii? Hizo hapo mbili kwa sababu hiyo ni DX. Si ndo nakwambia hiyo DX, hii ni PW, kwa sababu hiyo hapo ilipo umeuza bei rahisi milioni 4, 4.5 tuseme.
kwa milioni 9 hii zile mbili.
Oya, hii wewe umeinunua hii. Subiri subiri Mwarabu. Tuambie hii umeinunua au unainunua kiasi gani?
Ipi hiyo?
Hii gari unanunua milioni 5 iwe?
Hiyo ununue.
Hii 4.5 babu DX. Mimi sijui ya nani lakini sisemi gari. Ninachosema ni kwamba kwa Honda yangu unapata mbili hizo. Ajali hii sijui nani atamlipa mwenzie. Kasemaje?
Why you snapping me?
Why you snapping me? Muuza mahindi kaongea Kiingereza. Tanzania ishaendelea. Kwa anayekumbuka bwana, siku nilokuja saluni nilikuja humu. Kwa hiyo pembeni ya ile saluni ndo hii hapa Hanoi House. Hello, habari. Asante. This place ipo so green. Naletewa menu. Thank you. Menu ya main course.
Nini tena?
Kesi inaanza hapo. Mbona kitabu hichi?
Kumbe Zanzibar. Vyakula viko wapi?
Mbele.
Hivi.
Jamani, na nyinyi mnakuwa mnaenda restaurant. Ukipewa beju kwanza inaanza historia.
Nyewe jamaa.
Main course hizi hapa, na nilikwambia hamna main course 10,000, na ungechukua 10,000 ungekuja kuosha vyombo.
Kuna chakula.
Kwanza anza wewe kwanza. Alafu mimi nitamaliza.
Ndo nasikiliza hapa, lazima utafsiriwe babu.
Utafikiria nini? Mimi sikiliza, mimi nataka kitu kimoja.
Haya, msikilize huyo. Mimi sitaki kuoda kitu nikaja kushindwa kula.
Mimi menu zilizokuwa hazina mimi zinanichanganya.
Ehe.
Kitu gani hapa wateja wanapendelea wakija?
Chakula au
Chakula.
Na chakula.
chakula napenda hizo noodle.
Wanapenda nodo.
Nodo zipi? Za chicken au hapa mna kuku?
Sasa mimi sipendi kila anachokula mtu. Kwa hiyo huyo mpe anachopenda kila mtu. Mimi napenda nikienda sehemu kutumia pesa yangu nitumie kitu ambacho sijazoea kukipata.
Ndo ataelewa kwa nini first time ukaenda kula kitu cha mwenzako utakuwa ule kile kitu kidogo kina mwelekeo na wewe. Mpeni mende sasa, hapo ndo atajua.
Hamna stories za mwelekeo hapa. Man, subiri mimi njoo nisikilize. Hii summer salad inakuwa ina nini?
Unataka salad, unataka chakula?
Tulia sasa, si ndo main course babu, tulia hebu.
Main course hiyo salad toka kwenye salad.
Wewe mimi nimesoma nimefika form 6, kwa hiyo Kiingereza kimo.
Sawa, lakini salad ni salad mjomba.
Ehe. Ehe.
Sikiliza, kama wewe utumie nini, utumie mambo ya kuku, unaweza kutumia tofu.
Tofu ni nini?
Tofu kama chipu fulani.
Inakuwa kama cheese hivi.
Sitaki, nataka kuku. Kwa hiyo kuku anatiwa kwenye salad, ambapo kwenye salad kuna nini na nini?
Ndio vipi?
Pembeni ni kuna sana, kuna majani majani, kuna yani kuna kabichi, kitunguu imechanganywa, karoti kidogo mboga mboga nyingine kwa pembeni.
Sasa sikia, wewe si unachukua noodle?
Utakuweza kula.
Salad si inalika, wewe si unajua mimi Mswahili, si
Basi na kuna viazi nyingi.
Ndio.
inalika?
Sasa kwa utaweza kula. Kuna mzee hapa alichukua noodle ikamshinda supu, akabaki anafanya hivi.
Usimtishe sasa. Wewe ndo kachagua hiyo noodle, usimtishe.
Ah, no, no, huyo amechukua si noodle ya nini? Ya supu.
Yeah. Okay.
Four. Kuna foga.
Cheki. Basi yeye mletee hiyo noodle, alafu mie niletee hii salad, alafu tunakubaliana.
Kuna fuka. Mimi yule kwa video nzuri watu wanapenda.
Unaonja yangu, naonja yako.
Huo ni uroho.
No, so roho hiyo inaitwa assurance.
Huo ndo uroho mimi sitaki.
In case changu kikinshinda chako naweza kula, tukubaliane.
Eh.
Tulete simu tuone.
Yaani unajua kumbe wewe.
Unataka kunichagulisha chakula kinishinde babu? Bei yenyewe kila kitu hapa kinaanza 20,000.
Huyu ndio huyu.
Kila kitu hapa kinaanza 30,000, anataka kunichagulisha chakula sikijui. Asante sana bwana.
Leo mtu maarufu. Hebu
So mtu
yeah, the famous guy in Zanzibar. Huh?
You want to be in? Yes, yes.
Yes, yes, come on, come on, come on.
Yeah. So itabidi niwaambie kwa Kiswahili hao. Okay, what's your name?
My name is Bonolo.
Miss Bonolo. Anaitwa Miss Bonolo. Where are you from?
From where?
Swaziland.
Okay, anasema yeye anapenda sana vyakula vya supusupu. And how long have you been in Zanzibar?
For a day.
Okay, alafu amekuja hapa kwa sababu ameambiwa ni restaurant inayochoma mishikaki vizuri sana. Anything you want to say for my people?
I love Tanzanians. They're very nice people.
Okay.
The food, the scenery, and I love being around here. And I'm coming back again. Maybe I'll get another husband.
Okay. Anasema kuwa Tanzania imemuingia moyoni kwa sababu alivyosikia kuhusu mie ameona bora asafiri kuja kuniona.
Kisha habari yake.
Kwa hiyo amefika. No, why are you guys laughing? Na amesema
You not what you said?
Yeah, umeelezea sana na ndo
Amesema mara nyingine akija zake Zanzibar atatamani hii resta tuinunue ili tupate kufanyia biashara pamoja. Nimemwambia kuwa mimi nimeoa, kwa hiyo amenielewa.
So you just say hi and then it come with all story.
Yes. No. So you know when you explain anything in Kiswahili,
Yeah.
Yeah.
it has to be longer. Kiswahili is a little bit with more words than English. So I'm trying to translate because this video is for my Kiswahili community.
Okay. Okay.
So I want them to understand what you are saying.
Okay, no problem.
Kwa hiyo hapa namwambia kuwa mimi bwana nipo tayari kufanya hiyo biashara. Hamna tatizo.
So what do I say? What do I say? Thank you in Swahili.
Okay, anasema anashukuru sana nyinyi kwa kusapoti hii biashara tunayosema kufanya.
Asante?
So you can say asante.
Asante, asante sana.
Asante. See, amefurahi sana kuwajua. Okay, thank you.
Nakubali sana mwanangu.
Asante, asante.
But then where's the channel? Where can I check it out?
Okay, I can share it with you.
Okay. Okay.
Amesema anataka kabisa tusaini wa mkataba. You have a phone and yeah.
Yeah. Is it TikTok or YouTube?
On TikTok it will be this one. Dot dark. Okay, here it's coming.
I'll check you out.
So let's see, that's for my Kiswahili community.
Follow.
Okay, and this is for my English community.
Okay.
So ule mkataba mimi nina imani jamani, mwaka huu lazima tumiliki resta kwa sababu nimevumilia sana kuishi Zanzibar na I think yeah, my community will love your idea.
Mm-hmm. Is it?
Okay, thank you, thank you.
Okay.
Next year hii resta tunainunua jamani, eh? Kwa sababu ndo tulikuwa tunazungumza hiyo biashara hapa, kwa hiyo I'm so happy with you, my people.
Mapema tu.
Yani nafurahi sana. Okay, natakiwa nirudi kwenye Kiswahili. Acha niongee na akili yangu. Okay, tumeshift folder katika Kiswahili.
Kwisha habari yake.
Cheki jamaa anashangaa nilivyokuwa nikiongea biashara.
Na mtoboi wanangu, jifunzeni lugha.
Uliziona zile picha kwanza?
Hamna. Actually, the thing is, kuna mwanamke mmoja akaja akachukua ile simu. A little bit rude. Anambia, nitaonyesha, akasema achana nao. Akachukua simu yake. So that's one thing and I'm here for truth.
Okay.
Kwa hapa kwa ajili ya ukweli.
Me sikuona, lakini if so then okay.
Yeah, wewe ulikuwa umeshaonekana wageni pale. So akija akachukua ile. Hata huyu mwanamke kama ajisikia vibaya kidogo hivi, huyo pengine kwa tumekaa sana tunaongea.
Kwa sababu ya oh, kweli pia. So let me raise a hand, labda ataniona. Sorry. Unajua ndo hivyo. Anything, unajua sometimes when you record vitu vinaingilia in between. So auntie, samahani. Lakini anyway, hakuzungumzia bwana mambo sijui ya kuwa tunataka tumiliki resta na nini. Alikuwa anasema hai, anawasalimia.
Waambie tu.
Inaonekana.
Okay. Okay, so amekuja kutuonyesha vyakula kwenye picha ili tusije tukachagua chakula ambacho
Nataka kununua restaurant kweli.
Supu hii hapa
hatukijui.
Mimi nipe hiyo noodle yangu, nipe
ambayo hii hapa saladi yako.
Okay, sawa.
nijaribu.
Nataka watu wangu waone. So the reason nakuja, yani sababu ya mimi kuja ni kwa sababu sio tu nile au ni enjoy kitu, napenda na nyinyi muone ili mkipata wakati na nyinyi muenjoy.
Wewe utashukaje kangapi?
Huyu haelewi hicho kitu. Saa ngapi?
Sasa hivi tunasema hapa ni saa 12 na dakika 4.
12 na dakika 4 na dakika 5.
Let's say 5 kabisa. 5 kamili.
Okay, so saa 12 na dakika 5 tuone how long itatuchukua kupata vyakula tulivyooda. Mimi nimeoda salad ya chicken ambayo ni main course ya Kivietnam, I don't know. Yule ameoda noodles zake, nazo pia ni za kuku. Mazingira mazuri, mashallah. I'm so happy with this place so far. Anyway, nimesahau kuambia hii bottle ya water imekuja free. So maji ni free na yamekuja kama ni wine. Dawa ya mbu. Okay. So inaingia jioni and acha basi nisome mie kwanza. Wewe si una stream? Tulia, imeandikwa mosquito repellent, lemon grass, majani ya no, majani ya nini, mchaichai, eucalyptus sijui nini kwa Kiswahili na mopen pia sijui nini kwa Kiswahili.
Nasema ningejua.
Ungezichukua tukazichenjishe.
Mbona unaweka wingi kuna umoja?
Ndio sasa si pesa.
$1.
Mimi na wewe we are brothers bro. Sasa inapomensheniwa pesa kwa nini uweke umoja na tupo sote hapa? Anyway, sinywe maji mengi nikaja kushiba. Kwa wale wenzangu na mimi wale, unatoka na mtu unaogopa ogopa, wasiwasi humu, sidhani kama Ami Hassan, Ami Bakari, Ami Juma anakuja. Kwa hiyo unajichanga tu mwezi wako mmoja, kama unasoma skuli au chuo, pesa ya bumu tu. Ukipokea umu Ami Hassan haji umu.
Wala Bakari wote wako bize kama sisi tunaohangaika kutafuta maisha sasa hivi. Dakika ngapi sasa hivi?
Tangu tumeoda.
Muda ule ilikuwa saa 12 dakika 5. Sasa hivi dakika ngapi?
Dakika 15.
Dakika 15. Kwa hiyo ni dakika 10 toka tumeoda.
So dakika 10.
In case siku moja maisha yakinipiga like siwezi kustand, mkumbuke kuwa I can sing a little bit, yani naweza kuimba kidogo. I want a bowl of with chips in it.
Diamond anaimba nyimbo za matu.
Relax basi. Hii ni nyimbo ambayo mara nyingi nilikuwa nikipenda kuisikiliza wakati nipo skuli hadi namaliza. It's a very motivational song. Hii sitoiimba, ambayo inaitwa A Million Dreams, nendeni mkaitafute, lakini kuna hii inaitwa 7 Years. Once I was 7 years old, my mama told me, go get yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 11 years old.
Wacha we. Tururun tun tun.
It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the landings, we were learning quicker. By 11, smoking herbs and drinking bun and liquor. Never hit, so we were out and make the stage big. Once I was 11. Subiri kwanza, mbona vimeanza kuja chumvi?
Hivyo vikuhusu vya kwangu hivyo.
Hivi vya huyu eh?
Mbona vyangu?
Vya huyu.
Eh.
Okay.
Ehe.
Hiyo ni salad.
Pamekucha, pamekucha.
Drinking.
Hizo kumbe ndo hizo noodle.
Drinking hiyo. Ndo hizo. We.
Nini? Hem, nipe kwanza simu yangu.
Hiyo supu yake iko wapi?
Supu? Hamna supu bro.
Hii ya huyu.
Yangu mie salad, yako ni drunken noodles. Relax bro. Anashangaa eti ali na ha? Nimesikia so yummy.
Yani kitamu yani. Mimi sina kuja na supu ile.
Ni kizuri. Okay, hizi sosi zake.
Bado tuko pale pale tu, au sio?
Ehe. Dakika 20.
Fa.
So ilikuwa dakika 5, sasa hivi ni dakika 20.
Hanoi.
Kwa hiyo dakika 15 tu chakula kimekuja.
20 minutes. Naam.
Sasa kinakuja kuelezewa. Wakati anaoda nilimwambia oda vitu unavyovijua hata kwa akili.
Sasa hivi
No. This is so sweet. It's so good. It's so delicious.
Kwa Kiswahili unasema nzuri sana, tamu.
Sana. Yani tamu, ina utamu wake. That's why imeitwa drunken noodle.
drunk, yaani vitu kama lazima niwe drunk.
No.
Eh?
Kwa sababu ya utamu. Ndio maana imeitwa drunken. But hatu add chochote cha tofauti. Okay, this is chili and it's so spicy.
Okay.
The yellow one, it's chili.
Anasema hii ni pilipili na ninawasha sana.
Okay. Sawa.
This is soya sauce. This is
Nilikwambia mimi.
Sasa soya sauce ni nini?
black pepper and ni sauce unaweza ukatia humu ambayo iko na
Soya sauce ni nini? Okay.
Wewe uli sushi wewe, si sushi nini?
Mimi siwezi kula samaki ambaye hajapikwa. Sawa, ehe, humu
Sawa.
black pepper.
black pepper. Hiyo najua hiyo.
Ni nini tangawizi au nini?
No, hii tangawizi babu ni ginger.
Pilipili manga shakwambia.
Ehe, haya twende. Kiingereza kazi.
This is salt.
Chumvi yote hii. Au jamaa lazima atoke na safura.
Hizi ni chopstick na iko na knife.
Hizo ndio nazitaka mimi hizo.
Sawa, chopstick.
Chopstick.
Hizi hapa ndo chopstick.
Ehe.
Iko na knife yake na fork.
Hizo ni zile stiki za kulia kama mnatizama michezo ya kina Jackson na uma na kisu chake. Hamna kijiko, tunaanza hapo.
Okay, you have to, yani, you have to eat this drunken noodle with this chopstick. If you are not familiar with this, you have to eat it with the fork.
Ehe. Sasa mimi nataka ateseke. Chukua sasa amfahamishe kwanza alafu tutateseka baadaye kula.
Hii kwanza inaekea hapa.
Lete nikukamatia sasa. Nataka uteseke nikiwa nakuona.
Vitu vidogo tu hivi.
Haya, fungua, bismillah tuanze.
Mbona moja kubwa moja ndogo?
No.
Relax bro, zote zipo sawa. Wewe ukiambiwa sio vitu vyako uelewe.
Wewe umejuaje?
Eh? Mimi nimejuaje?
Haya, shika chopstick uanze kula.
Ehe. Subiri akufahamishe.
Bravo, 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 bravo.
Ukaje. Ndio hivi au vipi?
Tuendelee, sijui wewe, tuendelee kama unashika kalamu darasani.
Mwanafunzi mpya. Kuisha habari.
Unashika hivi, unairoll, unakula.
Nimeumia sana. Nimeumia sana. This is not fair. Nimeumia sana. Da.
Sone wivu. Ukaambiwa ndo drunk ndo mambo kama haya. Drunken noodles, eh? Ndio vitu kama hivi inakuwa.
Da. Mimi bora nilivyoda salad.
Hata ki drunken. Salad na pia zinakuja hizi. Jiandae. Kasema unakamata hivi.
Sopa mikono miwili babu.
Sasa hii unajiongeza.
Ehe. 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 Ah.
Ehe. Okay. Zamu yangu sasa. Mimi hivi ndo vitu napenda.
Hanoi
Protini nyingi, giligilani sijui nani ndo wote.
Giligilani unajua
Huyu ndo kuku au sio?
ndio kuku ndio hivyo.
Kaka kama mkate fulani wa mayai hivi. Okay? Haya maparachichi, hizi huku embe, hizi hapa minti na hii sosi.
Parachichi, embe, minti, hii hapa ni peanut.
Ah! Mimi nikiwaambia utumie pesa sometimes kubadilisha mazingira, mawazo.
ya kwamba
Najua hata akili ikijua haina 50,000 ndani inakuwa inakupa mawazo ya kupata 50,000.
washauri tu ujinga tu, washauri tu ujinga tu.
Ni washauri ujinga vipi? That's the truth. Kwa nini upo hapa wewe?
Nateseka mimi hapa.
Ah, wewe unateseka kula, lakini next time hutoteseka bro. One day tupo Vietnam huko. Okay, anyway, ni muda wa chakula. Mimi nataka waone ninavyotumia chopsticks.
Zinaitwaje?
Chopstick. Yaani ili ujue kuwa sisi hivi ni vitu vyetu. Relax bro. It's time to try the mango. It's time to try. Naona kama nikiweka hapo hamu enjoy. Bora niwaonyeshe bwana ninavyobeba. Muone how I carry. Eh?
Shamwaga. Shamwaga. Hajaona.
Umemwaga nini?
Huoni huko babu? Tayari shaumana.
It's
Ai ai ai.
Anasema uwe loyo. Uwe loyo man. Kasikilize ngoma inaitwa Kale Gogo hiyo. Huku bado anaendelea kuteseka huyu. Wakati mimi huku
Na vibeba vingi lakini haviji.
Mimi huku nipo bwana. Nabeba kuku wangu natia kwenye sauce ya peanut.
Finally. Finally bro, finally. Nitie kwenye soya sauce tume.
My plate looks so nice. Kama kuna mtu anaweza kusema sahani yangu kama unatakiwa uirate kwenye 1 kati ya 10, na huyu bwana yangu mimi unaipa ngapi? Alivyosikia salad alijua tomato na vile vitunguu vinaenda kukatwa katwa vinawekwa pamoja. Mimi najua salad ile haiwezi kuuzwa 30,000 sijui 20,000 na ngapi.
Sasa hebu nimuone huyo kuku huyo. Hii shilingi ngapi kwani? Tumechukua mia shilingi ngapi?
Sijui, mimi ninachojua hatujachukua kitu cha chini ya 25,000. Ehe, kwa hiyo chochote tulichochukua ni kuanzia 25,000 kwenda juu.
Bro, onesha huku, onesha.
Baada ya mara 10 unabeba mara moja.
Nishakuwa expert mwenzio.
Tizama huku sisi tunavyonyanyua. Ah. Bado kwenda Japani tu. Oh.
Jacuzzi kwanza hapa hapa. Tamu.
Ah. Sawa. Kama unataka hivyo hamna shida. Si kidogo tu. Na kuonjea. Sasa huku kwenye kazi yako kumekuwa kugumu huku. Nakwambia huku kutakuwa kugumu huku. Kesi ya huku.
Roll the chopstick. Roll it.
Mbona unakula kuku babu? Sasa maavocado yote hayo unakula kuku.
Tamu.
Ah.
Rolex, Rolex.
Bro, kila mtu ale chakula chake.
Yashakuwa hayo.
Ah.
Sema hiyo tamu kweli.
Cheki, mimi wale kuku wote niloacha hapa eti wala wote peke yake.
Tena mbaya.
Yoko tamu. Nilikwambia vipi we? Utanikumbuka. Hii sauce mwanangu. Ingekuwa miaka 4 nyuma ningemwambia nifungie niende nayo home, lakini
Ishakuwa.
Mungu ni mkubwa. Alhamdulillah kwa ninapotoka na nilipo nashukuru. Na hamna no.
Nishoti pesa anazo.
Sina pesa lakini nashukuru, naamini Mwenyezi Mungu yuko na mie na namtegemea yeye. Kwa hiyo ninachokusudia kwa watu wote wenye imani, msiache kumwamini. Yaani Mwenyezi Mungu anajua yanayokuja ambayo sisi hatuyajui. Kwa hiyo tuishi kwa mipango, lakini tumwachie yeye ambayo yanakuja, kwa sababu hatuwezi kuwa na stress na kitu ambacho sisi hatukijui. So chumvi nyingi, umeoda chakula ukijui. Wewe uone hadi umeongezewa chumvi, manake hakina.
Yaani hapa kina chumvi.
Si ndio maana ukaletwa chumvi extra.
Haipo serious. Hiyo chumvi unaona kama umeletewa wewe chumvi.
Haipo serious.
Si unaona wewe hujaletewa chumvi. Alafu unaona kama mzoefu wewe.
Mzoefu wa nini? Wa vidude? Hamna. Mimi natazama movie sana.
Mpaka yupi yani kwenye movie hiyo.
Si vijiti.
Kuna mosquito spray naona unatikisa miguu, jipulizie tafadhali.
Tulia, tulia, tulia. Mbona unamjali sana huyu?
No.
Customer service, customer care.
Ah. Da, yani we mbu wanakung'ata wewe.
Asante.
Hiyo ulikuwa ushapewa na umeambiwa. Yule ndo kakuona aje Da.
Lazima ukumbushwe, afu nuka vizuri kweli. Inaweza kuwa hata perfume hii.
Ajipulizie basi tuone. Ah, madam yangu haina hata ladha, ndo maana mbu hawana stress nayo.
Hiyo inatosha.
Jiekee babu. Kwa hiyo hizi minti wao walitegemea mimi nizitafune au vipi? Ngoja niulize, eti hizi minti natakiwa kutafuna?
Mimi moja hii hapa nimeweka huko.
Ndio, everything.
Hizi minti nitafune?
Kila kitu kinafaa kuliwa, ni tamu sana.
Au mimi nimeweka hapa. Mimi huwezi kula babu.
Mie minti naijua inatoa kwenye mojito. Okay. Kwa hiyo naweza nikaichukua hii minti alafu nikaitia zangu kwenye maji haya ninayokunywa.
Okay.
Okay, na giligilani, alafu nikafungua nikatia maji yangu humu.
Ah, hapo sawa. Babu nimejaribu kuila hapa. Ikanishinda.
Okay. Alafu nikawa nakunywa maji yananukia minti. Yani very simple. Kumbe unaweza vitu ukavifanya alternative kwa sababu haya majani ni masafi, so naweza kunywa kidogo.
Ndio.
Asante sana bwana. Sasa mimi mambo hayo ndo siwezi. Kulipia chakula pesa kibao alafu nikawa siwezi. Kwa hiyo ukiamua unataka vyakula vya Kichina siku ya pili, uchague vyakula vya Kichina kwa kuuliza, usijifanye mjuaji. Narejea tena hii sauce. Ukija kuoda hapa chakula waambie hii sauce wasisahau kukuwekea. Kwani jamali vipi?
Shoo.
Sho. Ah.
Nyamu.
Heavy daddy.
Tamu hasa. Lipa kwa kadi babu.
Kwani una kesh za kutosha we?
Shinga bwana.
Mimi bili yangu sidhani kama inazidi 30,000.
Lipia kwa kadi Imran.
Haya sawa, basi mimi 30,000 zangu nitalipa kwa gadi. Unasema?
Nashukuru sana kwa kuja kwenye restaurant yetu ya Hanoi.
Ndio. Ndio.
Tumeenjoy, mnafurahisha.
Ehe. Sasa sie ndo tulokula, je, mmeenjoy pia?
Na sisi tumeenjoy kwenu.
So now it's time for dessert. Kwa hiyo bro, tunaelekea Larai. Asanteni.
Asanteni.
Karibuni sana. Masaji vipi bro? Tena masaji eh? Sasa unaogopa basi vipi?
Ndiye una
Madaktari wapate kazi wapi kama we hautaki kuumia?
Dakika yenyewe mapoda.
Sema mapoda. Mapoda. Ah!
Maneno
Yani we dereva eti kaenda kusimama pale njiani katikati ya barabara anatia story. Ah, mi Zanzibar sana naipenda.
ingempiga kama ndio
Kwa hiyo tushapata starter kule Swahili Cafe and then tushapata main course pale Hanoi House and now tunaenda for dessert. Hujai kuingia? Ingia alafu niambie on your first, katika jicho lako la mwanzo unapaonaje? Cheese si hapa.
Ah, yeah. My favorite. My favorite.
Lotus Biscoff Cinnamon Roll. Asante. Okay. Ah, okay, kila mtu na yake. Thank you.
Acha uroho.
Uroho vipi hadi menyu babu unaniambia uroho? Nataka ice latte na ile ya pili kutoka hiyo ya kwanza. Mtoto wa kiume.
Huku cheesecake haipo kwanza. Nataka kuona cheesecake hapa ilipokuwa. Ah,
Cinnamon roll ya Oreo, ehe.
Cheesecake, Americano and ice latte.
Ehe. Ndio, sawa sawa.
safi.
Kwa siku ya leo oda refu zaidi tulioisubiria ni oda ya lunch pale Hanoi. No, oda ya main course pale Hanoi, so lunch ile ilikuwa ni dinner almost, ambayo imechukua dakika 15. Dakika 5, kwa hiyo ni kama dakika 10 kwa sababu naona kahawa zetu zipo tayari. Buffalo. This is not buffalo bro. Somehow and then nikimaliza huu nitakuwa nimeshiba. Kwa hiyo kuna utofauti, walioenda Istanbul ma cheesecake, tulioenda Paris vitu hivyo hapo vya Oreo.
Manini? Croissant.
Ma croissant, eh? Je parle français un petit.
Cheers bro.
Sikia we, mimi unazo change za dola kwani? Hauna. Sikia. Lete hii moja. Kwa hiyo hizi zitakuwa 15 na hii hapa utakata hiyo dola 3. Mwenyezi Mungu anasema toeni nitawapa. Na hisi kwenye dini yoyote ni hivyo, toeni mutapewa. Kwa hiyo mtu anapofanya kazi, anapojitahidi basi kidogo unajua 1000, 2000, 5000, 10,000 wewe unaweza ukaiona ndogo, lakini kwa mtu mwingine ni nauli, mwingine ni vocha, nyingine ni unga, mwingine ni dawa za mbu, mwingine chupa ya maji. So ni jambo la kuzingatia, usijifikirie ulipo.
Fikiria waliokuwepo chini yako, utaona zaidi ulivyobarikiwa. So ilikuwa tunaondoka hapa Larai, tumeshamaliza, lakini tumekutana na mwenyewe na ametuambia some of the few people ambao walikuwa wameambiwa sio kama watoke, lakini watu wana spend karibu dakika 20, 30, 40 just katika vyoo because they look nice like for pictures. Hata mimi picha nyingi ambazo nimeziona za watu walio visit ni picha za washroom. So mtu kuja kupiga picha it's okay, lakini sio tena dakika 40 kwa sababu vyoo ni unisex, wanaume na wanawake wanaweza kuingia, lakini pia space iliyokuwepo ikiwa imejaa means either usubiri watu waondoke au otherwise itakuwa hamna space ya kukuweka. So amesema hivyo kwenye baadhi ya complaints. Kwa hiyo sio kama mnakuwa mnafukuzwa kama watu walivyolalamika TikTok, lakini inakuwa hauwezi kuachwa tena for almost 30 minutes just kukaa katika choo kupiga picha tu. Asante. One thing unaweza kusema about today?
Nimeshiba. Ah, it was great. I'm full. I mean, ilikuwa iko nzuri zaidi. Ah, babake.
Kwa hiyo next time nikushtue tena. Hesabu ya haraka haraka kiasi gani tumetumia?
Bro,
50,000, 55,000 na kule elfu hii 200,000, no, 200,000 haifiki.
I think 200,000.
Mafuta achana nayo, mafuta juu yangu tulotumia sie tu.
No, ina au sio? Hapa 54,000 na tipu shilingi ngapi?
54,000 vipi babu?
Ile 54,000 pale.
44,000 ile.
44,000. Okay, 44,000, basi haifiki 200,000.
Ehe. Kiufupi nimewapa haifiki, ni kama hapa ni kama kitu 50,000, I don't know, kitu kama hivyo. Kule ilikuwa kama 56,000 na 10,000, 66,000, na kule tumetumia 14,000. Kwa hiyo 56 na 50, 100,000 na 16,000, ile kule 66 na hapa 50, 116,000, 126,000, kama 130,000. Anyway, so pesa nyingi bro. Relax, tuwashe Honda sasa tuka
Mbona kama ametumia pesa nyingi?
The reason nilikuchukua wewe ni kwa sababu najua haucomplain pesa inayotumika.
Sawa.
So relax.
Ah, shida.
Pesa inatafutwa ili itumiwe.
Au
Tutakutana kwenye next vlog, na next vlog it's a surprise. So always hatutokuwa predictable, yani hamutojua kitu gani tunakifanya next. Kama this time tumefanya chakula, maybe next time tunaweza tukaenda baharini tu, au next time tukatoka tukaenda Bongo tu kuenjoy, au sio?
Au tukafanya hata skydiving ile.
Ushawahi kuviona vyoo vya wapi kule Wavuvi Camp? Nataka nikupeleke siku moja, ukiviona vyoo vyake urudi Tanzania, yani urudi Zanzibar.
Ha.